Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mashindano ya majeshi Tanzania BAMATA ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa michezo ya wanajeshi Tanzania 2025 katika viwanja vya Mao Zedong wilaya ya Mjini Unguja.
Mashindano ya michezo ya majeshi Tanzania ni kielelezo cha mshikamano mkubwa uliopo wa kitaifa na ushirikiano baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatua hii ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi yetu na mipaka yake inaendelea kubaki salama na Watanzania wanashirikiana na vyombo vyao vya ulinzi katika kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Michezo ni daraja mojawapo muhimu katika kufikia lengo hilo. Hivyo natumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha dhamira hiyo inafikiwa kupitia sekta ya michezo. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali zetu zote mbili za kuimarisha sekta ya michezo, mwamko wa Tanzania wa kuthamini faida ya michezo unaendelea kukua kila siku. Hivi sasa Watanzania wanafahamu fika kuwa michezo ni zaidi ya burudani. Michezo ni afya, nidhamu, mshikamano na uchumi, kwani hutoa fursa mbalimbali za kunufaika kwa wanamichezo na hata watu wengine. Aidha, kupitia michezo tunajifunza uvumilivu, utii na kuheshimu sheria, mambo ambayo ni muhimu sana kwa wanajeshi na kila raia, ili jamii ibaki salama na kuondokana na migogoro mbalimbali.
Naye waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Bi Tabia Maulid Mwita amempongeza Dr. Mwinyi na kuahidi kuendeleza kukuza sekta ya michezo nchini ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya michezo ili kuhakikisha michezo inaimarika kwa watu wote. Aidha, amemshukuru Rais Mwinyi kwa kuthamini vyombo vya ulinzi na usalama, watu wenye ulemavu, wanawake, wajasiriamali kwa kuwekea miundombinu bora ya michezo.
Mashindano haya yatafanywa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwemo viwanja vya Maisara, upande ule kule wa Maubii, lakini hata New Amaan Complex kwa maeneo yale ya indoor wataweza kutumia wenzetu wa michezo mingine ikiwemo basketball, volleyball na michezo mingine ambayo imetajwa. Kwa kweli tuna furaha sana na tunaamini majeshi wetu watafanya vizuri, kwani miundombinu ambayo umetuwekea ni mizuri na viwango vya FIFA na CAF. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Mheshimiwa Rais, mkuu wa majeshi alikuwa ananiuliza hii Mau zamani ilikuwaje? Nikajaribu kumpa picha ya ilivyokuwa na sasa hivi tunamweleza ulichokifanya. Kwa kweli haamini, anakupongeza sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Naye mkuu wa majeshi Tanzania General Jacob John Mkunda akizungumza kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama amesema michezo hiyo imelifanya jeshi kuwa imara zaidi na ubora katika kutekeleza majukumu yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwaka 77 BAMATA ilipoanzishwa, michezo hii imekuwa na nafasi ya kipekee katika kuyajengea uwezo wa majeshi yetu katika nyanja mbalimbali. Imebainika kuwa michezo inaongeza utayari wa mwanajeshi kufanya uamuzi sahihi na kwa haraka zaidi, yani combat readiness. Sifa hiyo ni mojawapo ya nyenzo muhimu za mwanajeshi kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri na ipasavyo. Vile vile, michezo inaimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mashindano haya yanajenga urafiki, upendo, uelewano miongoni mwa washiriki. Sifa hizi huenda mbali zaidi mpaka kwenye utekelezaji wa kazi wetu. Hivyo kazi ya kuimarisha ulinzi na usalama kuwa rahisi na kwa kuwa tunafahamiana, tunapendana, tunashirikiana na mambo kama hayo.
Walid Hamud, Mafunzo Online TV.